Tusoma kitabu kile cha Timotheo, waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo. Tutasoma ile sura ya kwanza, sura ya kwanza, na tutaanzia mstari wa 3 hadi mstari ule wa 14. Narudia tena, waraka wa pili wa Paulo waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo, sura ile ya kwanza mstari wa 3 hadi ule mstari wa 14. Neno linasema, namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Nami natamani sana kukuona, nikiyakumbuka machozi yako, ili nijae furaha, nikiikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Basi usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu, ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyeibatili mauti na kufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili, ambayo kwa ajili ya hiyo naliwekwa niwe mhubiri na mtume na mwalimu. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Shika kielelezo cha maneno yangu, cha maneno yenye uzima uliyoyasikia kwangu, katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akaaye ndani yetu. Naomba walimu mtusaidie, watoto wanapiga kelele kiasi kwamba sauti zao zinaathiri kinachoendelea. Kwa hiyo tusaidie pia kuwatuliza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu uliye hai, ninalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa neema hii ambayo umetupa kwamba mchana huu tuweze kusikia kutoka kwako. Twajiweka tayari Bwana, nena nasi jinsi ile upendavyo, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mtume Paulo aliandika waraka huu akiwa gerezani, na alikuwa huko Rumi, na alimwandikia Timotheo. Na hii ni baada ya kukumbuka. Maandiko yanasema anakumbuka sana machozi yake. Alafu pia anakumbuka imani yake ambayo imeonekana kwamba ilikuwepo ndani ya Ya mama yake, lakini pia ndani ya bibi. Kwa hiyo anaonekana kuna amerithi kitu fulani. Kwa hiyo akiwa gerezani alimkumbuka sana, na katika barua hii pia alimshukuru sana Mungu. Anasema ninamshukuru sana Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi. Unaona? Alafu anasema tangu zamani za wazee wangu. Kwa hiyo alimwandikia akimshukuru Mungu katika barua hiyo, lakini pia alieleza jinsi ambavyo yale machozi ameyakumbuka na kadhalika, lakini pia alimwagiza kuvichochea na kuvilinda kwa kuzingatia kielelezo cha maneno ya uzima aliyoyasikia kwake. Huyu yuko gerezani, anaandika akiwa gerezani, anaandika kumtia moyo mtu ambaye yuko nje. Timotheo alikuwa ni mwanae wa kiroho Paulo, yani ni mtoto wa kiroho wa Paulo. Alikuwa ni mtoto wa kiroho wa Paulo huyu Timotheo. Timotheo alikuwa ni mchungaji wa kanisa la Efeso. Haya aliyoyaandika alimwandikia huyu mchungaji wa kanisa la Efeso. Na Paulo alimpenda sana Timotheo. Timotheo ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na mwenendo mzuri tangu walipomwamini Yesu. Historia inaonyesha kwamba Bwana Paulo akiwa katika eneo moja linaitwa Listra, katika eneo la nini, alikuwa Listra huko maeneo ya Ikonio. Kuna wakati Paulo alipigwa, inasemekana alizimia, na watu wake walimzunguka wakamwombea, akarejea tena. Kwa hiyo Timotheo akiona yaliyotokea yale, alimwamini Yesu pale pale, akawa mwanafunzi wa Paulo. Kwa hiyo alikuwa anajifunza hatua kwa hatua. Alikuwa ni miongoni mwa watu wanaojali sana mafundisho ya Paulo. Kile Paulo anazungumza na yeye ana note na anazingatia. Huyu Timotheo maisha yake pale Listra na hata Ikonio yote, maandiko yanathibitisha kwamba alikuwa na ushuhuda mwema. Alikuwa na mwenendo mzuri kiasi kwamba hakuna mtu katika lile eneo angekuwa na wasiwasi juu ya uwepo wa Timotheo au angeweza kumsema vibaya. Kila mtu angemsema vizuri. Maandiko yanasema alishuhudiwa vema na watu wote wa Listra na Ikonio yote. Watu wote walimtambua kuwa ni mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Kwa hivyo aliendelea kuwa na maisha mazuri ya kiroho. Aidha, Timotheo alikuwa mtu wa maombi, na maombi yake alikuwa haombi kama desturi ya wengine wanavyoomba, ila alikuwa na maombi ya machozi. Kuomba kwa machozi, moja, inatoa tafsiri ya mzigo ulio nao juu ya jambo unaloliombea. Lakini namba mbili ni ishara ya jinsi ulivyoumizwa na jambo unaloliombea. Kuna kuwekea uzito jambo kwa maana ya kumaanisha sana, au kuna kuumizwa tayari na jambo lenyewe. Kwa hivyo alikuwa mtu anayeomba kwa machozi, akimwombea mtumishi wa Mungu Paulo ili Mungu amtumie. Alikuwa akiomba kwa machozi, akimwombea jambo lolote, akiombea ile huduma ya Paulo, alikuwa anaomba kwa machozi. Paulo alibahatika kumsikia mara nyingi, machozi yake na sauti yake vilimtia moyo sana Paulo. Unajua kuna mtu ni rahisi kumsahau, lakini kila mtu hukumbukwa kwa alama. Bwana asifiwe sana. Alama yake ilikuwa alama ya machozi, lakini ilikuwa ni alama ya imani. Amen. Kama naandika, andika hivi. Kila mtu hukumbukwa kwa alama. Kila mtu hukumbukwa kwa alama. Kwa hivyo ni alama gani ambayo watu watakukumbuka kwayo? Kwa hiyo kila mtu hukumbukwa kwa nini? Kwa alama. Paulo alikuwa na Kulikuwa na alama, maana yake huyu mtu aliweka alama ambayo Paulo aliikumbuka akiwa gerezani. Kwa hivyo basi, kutokana na maelezo haya ambayo tumeyasoma, sisi tumepata somo linasema kila mtu hukumbukwa kwa nini? Kwa alama. Nimesema Paulo alimwandikia huyu mtu, alikuwa anamshukuru Mungu kwenye barua hiyo, lakini pia anamshukuru na aliyemwandikia, anamtia moyo na anaelezea mambo muhimu ambayo kwa kweli yamefanyika alama. Lakini pia pale mwisho tunaona neno nasema uilinde. Kwa hiyo kuna kazi ya kulinda, na kanuni ya kulinda amemwelekeza, zingatia maneno uliyosikia kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako utakumbukwa kwa alama. Ukweli ni kwamba katika maisha unaweza ukafanya watu wakakusahau au unaweza ukafanya watu wakakukumbuka. Kwa hiyo niseme tu kwamba kusahaulika ama kukumbukwa, hivi vitu viko kwenye mamlaka yako mwenyewe. Kusahaulika au kukumbukwa, hivi vitu viko kwenye nini? Kwenye mamlaka yako mwenyewe. Jinsi utakavyoishi utafanya watu wakukumbuke au utafanya watu wakusahau. Na katika kukumbukwa nimesema zingatia alama. Kama ni alama mbaya, bado watu watakukumbuka kwa hiyo. Kama ni alama njema, itafanya watu watakukumbuka kwa hiyo. Pana watu wengi ambao hawapo leo. Wengine sema wametangulia nini mbele za haki, sio? Lakini kuna alama wameziweka ambazo ukizitazama unawakumbuka. Kuna injinia amejenga hilo daraja hapo, wameweka mpaka na jina lake. Hiyo nayo ni alama. Tunakumbuka mtu yule kwa nini? Kwa alama. Hayupo, lakini tunakumbuka kwa nini? Kwa alama. Sasa Paulo pengine alikuwa na watu kadhaa, lakini aliona aelezee zaidi habari za Timotheo, namna ambavyo alimgusa moyo wake. Alama ambayo Timotheo aliiweka, Paulo anaikumbuka. Namba moja, tumeona ilikuwa ni alama ya machozi. Kabla hajaitwa kuingia kwenye kazi au kwenye majukumu ya kumtumikia Mungu, kwanza alikuwa na msingi wa machozi, ambalo hili jambo linasababisha mtu kuonekana amedhamiria kile anachokifanya. Maombi yenye mzigo mara zote yanafungua mawasiliano baina ya mtu na Mungu. Maombi yenye mzigo yanatumiwa sana na Mungu kujibu mahitaji yako unapokuwa unamuomba. Kwa hiyo ilikuwa ni alama isiyoweza kusahaulika kirahisi. Paulo anasema nimetafakari nikagundua imani hii ilikuwa kwa mama yako na pia ilikuwa kwa bibi yako. Huyu Timotheo tunayemzungumza inaonyesha kwamba yeye hakuwa Myahudi moja kwa moja, ila alikuwa ni half caste. Yaani alikuwa ni mtu wa pande mbili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini unaona mama yake na bibi yake walikuwa na imani ambayo ameisimamia sana. Nitoe wito wazazi wetu, unapokuwa na mwanao hakikisha kuna kitu unawekeza ndani ya mwanao ambacho kitafanyika kuwa faida kwenye maisha yake ya baadaye. Na si tu kwamba itakuwa ni manufaa kwa mwanao, lakini pia itageuka kuleta matunda kwako pia. Kwa sababu unapowekeza kitu chema kwa mwanao, kitakapozaa matunda atanufaika muhusika, lakini pia na wewe mwenyewe, kwa sababu matunda yale uta enjoy na wewe. Kwa sababu sisi tunakoelekea tunaenda kuchoka sasa. Inabidi hao watoto tunaowalea kesho watatulea. Ukilea mtoto vibaya, kesho hakuna atakaye kulea. Hapo ndipo utaanza kufa ukiwa umelaani sana. Siku hizi wazee wengine wanalaana kama wamejaza container. Alafu ukisoma maandiko anasema laana zisizo na sababu hazimpati mtu. Sawa na Waswahili walisema dua za mwewe hazimpati nani? Dua za nini? Za mwewe hazimpati, dua za kuku eh? Yes. Dua za kuku, yani maombi ya kuku, Mungu niepushe na mwewe. Hayo maombi, dua za kuku hazimpati nani?
Kwa hiyo ataomba sana. Hujaona kuku wanavyoomba? Utakuta kuku amekaa hivi, ametulia. Lakini mwewe akitokea anakuapua kakifaranga kama mchezo tu. Kwa hivyo ukiwa umezubaa saa hizi, kwa sababu kuzaa ni lazima, mwambie mwenzio kuzaa ni lazima. Kuna watu wameamua kujiingizia sheria hapo. Baada ya kuona mara kuna mawingu, mara siku zingine jua kali, wakakaa kikao. Wakaanza kuweka kikao cha kuweka budget. Tunaruhusiwa kuweka budget ya kula tu, budget ya kuzaa usiingilie. Mke wangu tunazaa watoto wawili tu au watatu. Baada ya hapo tunaweka loki. Siku ya hukumu ndio utagundua. Naomba Mungu anitie nguvu niongee ukweli, ili mkaweke budget mwezavyo. Mimi sibadiliki, narudi kwenye kweli ya Mungu. Acheni elimu mnazotudanganya hapa. Sasa mimi nimesoma kwa kweli. Acha ujinga. Acha ujinga. Usome lakini urudi kwenye Biblia pia. Biblia ndiyo mwongozo wetu. Mungu alisema zaeni muongezeke. Kwa hiyo hapo wewe na akili kubwa sana. Hata ukiniita kikao, lakini mchungaji, mimi sihusiki. Mengine wewe zungumza ni ya kwenu, sihusiki wala sihusiki kabisa. Unajua mimi nikwambie, nikiwa hapa mimi, ama ngoja nikwambie mfano wa shuleni. Shuleni kama mwanafunzi utakuwa na dharura ya kwenda kwenye birthday ya rafiki yako, ukaomba ruhusa kwa mwalimu, saa nyingine mwalimu wa darasa au labda mwalimu wa zamu, mwalimu, ninaomba niende kwenye birthday ya rafiki yangu. Mwalimu akakuruhusu labda hata wiki nzima, maana labda ni mkoani, akakuruhusu hata mwaka, naweza kuruhusu. Lakini NECTA watakapotunga mtihani wanafunzi wote wa level yako watakaofanya na wakwako ni mmoja. Yaani hawatasema mtihani fulani apewe huyu mwezi wa 6 alikuwa ameenda kwao. Unapewa mtihani mmoja. Wote ni mtihani mmoja. Ulikuwepo. Sasa mimi mbona nilishaomba ruhusa kwa mwalimu? Haihusiki. Mwalimu amekupa ruhusa lakini anaishia kwa nani? Kwa mwalimu. NECTA ina utaratibu wake. Na si rahisi kwenda kuomba ruhusa mpaka NECTA, utakuwa na umefika mbali sana. Wewe unaomba ruhusa kwa mwalimu au kama ni mwalimu mkuu mtakubaliana ni nyie, ila mtihani utakavyotoka hautambui ruhusa mliopeana na mwalimu. Kwa maelezo yao ni kwamba mengine msituingize. Maana kumekuwa na tabia watu wengine wana masters, ana degree, anakuita na kwambia pastor, baada ya kutoka chuo nimegundua. Acha kugundua, gundua. Mimi nina mwongozo hapa unakusubiri. Mwongozo wangu ni huu, nakusubiri. Halo? Huu ndio mwongozo nakusubiri. Kwa hiyo kama Mungu ameelekeza kitu kisibadilishwe na elimu ya mtu. Nyabange, mbona hujasema amina? Maana hii inatakiwa kulikazia kama katibu kesho. Mimi nikiongea nikimaliza nisisikie kuna mzee alipewa rushwa alafu akapunguza. Mkazo ni huo huo. Kwa bahati mbaya mlioweka vijiti mna hatari ya saratani. Mimi nakwambia kijiti kile, hebu imagine kijiti kikiwekwa kinabadilisha mfumo. Maana kitaalamu wanasema kinaenda mpaka kwenye utu. Kile kitu kinaenda kwenye nini? Yaani hivi ulivyo kuna kwenye utu ndio kinaenda kukaa pale. Unaona? Ni kijiti tu. Sasa kina kazi kubwa mno, lakini namba mbili yake ni hilizi kama hilizi zingine. Maana wazungu wametuboreshea hilizi. Tulikuwa na hilizi za kufunga kwenye viuno au za kuvaa kwenye mkono. Sasa wametuboreshea, unaingiza ndani. Unaona? Kwa hiyo usije ukafikiri mchungaji anaingilia uhuru wetu. Nataka nikutahadharishe, hukumu ya Mungu inakuja. Usije ukaikosa mbingu kaonekana mtoaji wa sadaka ulikuwa mzuri, kwenye mahudhurio ulikuwa vizuri, kwenye kuimba ulikuwa unaimba mpaka unalala chini. Utaanza kuhojiana na Yesu siku zile, Yesu mbona umeniacha? Nikwambie mapema kabla hujaanza kuachwa. Kuna alama ukiwekewa zitakugharimu. Na kama una kijiti, mimi siingilii mambo ya mkeo na mume wako, siingilii, ila natoa mwongozo wa Biblia. Kama unataka kuikwepa jehanamu, hakikisha unatubu hapo. Na sio kutubu na kijiti. Sijawahi kuona mtu anatubu akiwa na hilizi. Huwezi kutubu ukiwa na hilizi. Unavua kwanza hilizi, inachomwa moto, alafu unatubu.
Watu wengi wamevurugwa, kalenda haieleweki, iko Jumamosi wala Jumapili. Shida nini? Mliruhusu vurugu wenyewe. Na pepo anayehusika na ile kazi hajalala usingizi, ana haki zote. Leo tunamwambia pepo toka. Sasa mwingine akaniambia, mchungaji, kwa kukuheshimu tunaondoka, lakini tunaenda kumsubiri huyu mtu. Kwa kukuheshimu wewe tunaondoka, lakini satarudi nyumbani. Kwani analala kanisani? Sasa kuja nyumbani, tunaenda kumsubiri huko. Na pepo zinaenda kusubiri. Kuna maeneo pepo zinasubiria watu, zingine zinasubiria mlangoni, zingine zinasubiria nyumbani. Unajua, na kule nyumbani zikiona ni kazi. Kwa mfano, wengine mna maombi makubwa sana, maombi mengi. Zingine zikienda zinakwenda wapi? Zinakwenda chooni. Chooni ndo mara nyingi sana pepo zinasubiria. Kuna watu hawanielewi vizuri. Bwana asifiwe sana. Sijahama kwenye somo, lakini ngoja niweke vizuri kitu kidogo. Si hata mti una matawi. Bwana asifiwe sana. Kuna baadhi ya milango ya mapepo kwenye maeneo yetu sisi. Milango ya nini? Ya mapepo. Mlango namba 1 ni nini? Ni choo na bafu. Haya mambo ni ndio maana wenzetu wana sara ya kuendea chooni. Sisi tunaingia tu kama na sina neno na hilo, lakini ufahamu hivyo. Lango ni kwa sababu mapepo yana maeneo mengi yanakaa. Lango lingine la mapepo ni makaburini. Sasa wale wengine tunaozika nyumbani, manake pale umeweka kituo. Yes. Sasa siingilii desturi zenu ninyi, mimi sina maneno na hilo, lakini nataka nikuonyeshe. Ukiwa umezika nyumbani marehemu, manake uongezeke sana kiroho. Kwa sababu lango liko hapo tu jirani. Pepo wengi wanaotolewa huwa hawaendi mbali na kaburi. Hawaendi mbali. Wao wanaenda hapo. Maana kuna mapepo ya aina nyingi. Kuna pepo ambao wanaitwa mizimu. Mizimu sio kwamba ni mtu aliyekufa anaweza kuongea. Yule hana habari yoyote. Ila kuna pepo wa kifamilia ambayo ndo anaitwa nini? Mzimu. Pepo la kifamilia lile. Lile linachukua mpaka jina la marehemu. Linachukua mpaka tabia za marehemu. Zinaendeleza matakwa ya marehemu. Pepo za namna hiyo zinaitwa mizimu. Zenye kazi yake ni kuendeleza matakwa ya nani? Ya marehemu. Yaani sasa hivi kama mlikuwa mnamfanyia ibada za nini? Mkichelewa anaweza kaugua mtu. Kwa nini? Marehemu amesahaulika. Na sio marehemu, wanataja kwa jina. Fulani amekasirika. Fulani amesahaulika. Mimi niliona watu walifanya ibada, kuna mmoja alikuwa anaumwa mpaka wakakubaliana kununua nguo. Sasa kuna mmoja aliyepewa lile jina la yule marehemu. Kwa hiyo mambo yakibadilika, huyu aliyepewa lile jina ndo anaanza kusumbua. Walipouliza akasema fulani hamvalishi siku hizi. Na kweli yule dogo alikuwa amesahaulika. Si unajua vijijini watoto wanatembea mpaka kwenye makalio ngozi zinachanika. Sasa yule mzee akafanyaje? Akaliamsha. Sema ameachwa, hana nguo. Kwa ikabidi wakaenda wakanunua kanguo kazuri, wakaleta, wakamvalisha, wakampeleka na kwenye kaburi, wakafanya na ibada, akawa mzima, kapona. Kwa hiyo kuna milango ifahamu. Chooni, na ndio maana kuna wengine huwa ulishasikia eti nilikuwa chooni nikapigwa shoti nikaparalyze huko huko. Maana yake ilikuwa wapi? Kule, ni kwenye lango lao. Naona. Sasa siku hizi tumeendelea sana, kama hatutaongezeka kiroho, maana yake tumeendelea mpaka vyumba vyetu pia ndio vina choo na bafu huko. Mtu mmoja walimkaribisha akasema, bwana, mimi mnanilaza karibu na choo. Ah, hapana, mimi naondoka. Alikuwa bibi mama yao, sema mama, mmekaa kijijini sana, sasa njoo ukae mjini. Sasa wakampa chumba ambacho kina master. Mnanilaza chooni, maana haelewi kwamba ni utaalamu wa kisasa. Sasa mnanilaza karibu na choo. Umeona? Sasa haya mambo yako hivyo. Kwa hiyo tahadhari kiroho uanze kufanyaje? Uanze kuongezeka. Unaporahisisha mambo, ujue kuna kitu kinafanyaje? Kinaongezeka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni baadhi ya milango ya maadui. Kwa hiyo sasa lango lingine, hayo niishia. Lakini lango lingine ni lango la nini? La hivyo vijiti jiti hivyo hivyo. Kama sio kijiti, kuna sindano inayohusika nao mama. Labda uwe unaumwa, uchomwe sindano kwa ajili ya kushughulikia tatizo la ugonjwa. Na siku hizi kuna watu wengine, Biblia imesema mwanamke atazaa kwa uchungu, ndio imeandikwa hivyo Biblia. Lakini siku hizi kuna watu wamekuwa wataalamu, wanakuambia unachagua jinsi ya kujifungua. Unaenda unafanyia operation. Kwa hiyo unafuatilia tu tarehe ulivyopewa, ikifika wanakuchana, wanachukua mtoto bila nini? Bila uchungu. Watu hawataki tabu. Kujiepusha na ule uchungu ulioandikwa.
Labda ufanyiwe operation kutokana na usumbufu uliojitokeza, lakini usipende wewe kwamba ndio njia rahisi. Lakini mbali na hapo, wataalamu wakasema kubeba mimba tumboni miezi 9 ni kuhatarisha maisha. Kwa hiyo siku hizi kumetengenezwa mimba bandia. Kwa hiyo utaanza kuona siku zijazo, na kiwanda nafikiri kinaendelea, kwa hiyo utaanza kuona haya ninayozungumza ni muda mrefu. Wala sio unabii, ni kitu tu cha wazi, mimba bandia. Kwa hiyo unaenda pale unaweka oda ya mtoto unayemhitaji. Nataka mtoto mwenye uwezo wa akili kiasi gani, mchanganyo wa rangi achukue kwa mama kiasi gani, kwako baba au kiasi gani, awe na umbo gani, unachagua. Wewe wanakusetia tu vizuri kwenye nini, kwenye kompyuta. Alafu unalipia kulingana na vyote ulivyovichagua, unalipia. Mtoto anatengenezwa kama unavyoona siku hizi vifaranga vinazalishwa viwandani. Kwa hiyo watoto tunaanza kuwa na aina ya binadamu asiyewahi kukaa kwenye tumbo la mama. Mama anasema kubeba mimba kwanza ni kumzeesha. Kwa hiyo tunapokwenda itakuwa mama hawezi kuzaa. Mama ni kwenda kuchukua tu kule ulikoweka nani, unaenda ulikoweka oda. Napewa mtoto, ukipewa unaruhusiwa kumnyonyesha. Kumnyonyesha sawa, lakini asitokee tumboni. Sasa tunakoelekea ndio huko. Sasa na watu wengine nafikiri kwamba ni kisasa ndio tunaenda huko. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna vitu ambavyo Mungu ameelekeza, lazima tuvifuate, tuvifanye kama Mungu alivyoelekeza. Mtu wa Mungu, upende kujiepusha vitu ambavyo si vya kibibilia. Mara nyingi sana tamani kupata mwongozo wa Biblia juu ya jambo unalolifanya. Mwongozo unasemaje juu ya jambo unalolifanya? Usiingie kwenye mkumbo tu. Usiingie kwenye mkumbo. Kuna watu wengi mtatoa hesabu juu ya namna ulivyokiathiri kizazi kwa vijiti au kwa sindano. Toa hesabu. Hii ndio Injili. Sijui kafikiri mimi nitabadilika kama wale wengine wamebadilika. Makanisani ukienda wameanza kutoa mpaka mahubiri yanafundisha watu jinsi ya kufanya ngono salama, wanasema. Hii watu msifanye ngono zembe, wanaita au mafundisho ya kishetani hayo. Mafundisho ya kimungu hayaruhusu ngono yoyote. Watu wa Mungu lazima wawe watakatifu, si vinginevyo. Ndiyo maana haturuhusu mtu kusema nina boyfriend wangu, nina ka girlfriend kangu. Hakuna. Jina rahisi la huyu unayemuita kwa Kiingereza ni muhuni. Haturuhusu kuwa na wahuni. Tunaruhusu mtu kujitunza na kuwa salama na kuepuka vitu vinavyoletwa kama mafundisho rahisi rahisi rahisi. Tusilegeze. Yesu anarudi wakati wowote. Yesu anarudi. Na siku ile tutaanza kuona watu walivyolegeza mambo, watu walivyobadilisha masharti, watu wakafundishwa kuepuka ngono zembe, si ngono uzembe, na wakaelekezwa namna kuzingatia sana utumiwaji wa vifaa na nini, mpaka mahali pengine wanagawa kabisa pale, unagawiwa kanisani ili kukuepusha na maradhi ya sasa. Alafu nafundishwa jinsi ya kuzaa. Naongea kama mtumishi wa Mungu ambaye nisipoongea tatoa hesabu. Ninaongea ili ulielewe vizuri. Ukienda kulikoroga ulinywe wewe, wala mchungaji nisihusike. Wala usianze kuniambia ni ustaarabu, hayo ni ya kwako. Mwongozo wa Biblia unaeleza. Kwa lazima tufuate kanuni za Biblia. Shangilie Bwana hata kama hupendi. Hii ni lazima. Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia mwanangu, nimekumbuka sana machozi yako. Hiyo ilikuwa ni alama aliyoiweka. Uliweka alama ya machozi moyoni mwangu. Kila wakati nikikukumbuka nakumbuka sana. Maana yake ulikuwa na mambo yaliyonigusa moyo. Lakini alama nyingine ni alama ya imani. Nilivyokuangalia, una imani ambayo kwa kweli iko kwa mama, iko na kwa nani? Na kwa bibi yako. Akamwambia ninaomba uitunze. Huyu alikuwa na kanisa ambalo lilikuwa na changamoto. Haya mambo ya imani. Na Paulo akimwandikia Timotheo mahali pengine amemwambia ajitahidi sana kusimamia kanisa na kulielekeza kukaa kwenye mafundisho. Kukaa kwenye mafundisho. Likae kwenye mafundisho. Lisifundishe elimu ya namna nyingine. Maana ziko elimu zinaingia ingia.
Na mimi hapa kazi yangu ni kukupa elimu ya kimungu, sio elimu nyingine nyingine. Kama kuna elimu nyingine nyingine umepewa, mimi nikwambie hiyo sio. Hata kama aliyekufundisha alikuwa amevaa nguo ndefu mpaka kanzu ndefu. Siku hizi tumeingiliwa, watu wamevaa manguo wanaonyesha wengine nini. Ni shida kubwa, shida kubwa. Lakini tunapima mhubiri wa kweli kwa maneno ya uzima. Paulo anasema ushike kielelezo cha mafundisho uliyosikia kwangu. Yale maneno ya uzima uliyosikia kwangu iwe kielelezo cha kulinda hiyo imani na ile karama uliyopewa. Haleluya. Najua injili ni ugomvi. Ukihubiri injili sawa sawa inaleta ugomvi. Ila kuna injili ya kupendeza watu wote. Akija mtu mwenye mchepuko tumtie moyo. Mimi hapa utiwi moyo. Kama una mchepuko hapa hatuna injili ya kukutia moyo. Hapa tuna panga linakufyeka tu. Halo. Ukiwa na muhuni hapa hatukutii moyo. Tunakufyeka tu. Kwa maana mtu aliye wa Mungu hatakiwi kuwa na muhuni, hatakiwi kuwa nini wanaita kiruka njia. Hatakiwi. Kama nilivyosema, Timotheo alikuwa anasomeka vizuri kule kwao, anasomeka vizuri. Alisomeka kwenye familia yake vizuri, alisomeka kwenye jamii iliyomzunguka vizuri, lakini alisomeka vizuri hadi kwa mtumishi wa Mungu. Muulize mwenzio, unasomekaje wewe? Tukianzia na nyumbani kwako, unasomekaje? Unasomekaje hata mbele za mke wako au mbele za mume wako? Unasomekaje nyumbani wewe? Unasomekaje kwenye jamii ile? Unasomekaje kazini? Unasomekaje kanisani? Unasomekaje? Fanya masaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikizungumzia hapa sasa kwenye kuweka alama, kukumbukwa kwa alama, kila mtu atakumbukwa kwa alama. Sehemu nyingine Paulo akasema, tangu sasa mtu asinitabishe, maana mwilini mwangu nazichukua alama za Kristo. Yesu tunamkumbuka kwa nini? Tunamkumbuka kwa alama, si ndio? Tunaimba hata kwenye tenzi kwa alama za misumari. Ana alama ambazo tunamkumbuka kwazo. Sasa sisi kila mtu atakumbukwa kwa alama. Nieleze kwamba kuna wakati wa kukumbukwa, lakini kwa alama. Tumia muda uliopewa kuweka alama ambayo itakusaidia kukumbukwa vizuri. Ukumbukwe kwa alama. Huyu ndugu yetu alikuwa na alama ambayo ilimfanya Paulo akaikumbuka. Dorcas alikumbukwa kwa alama mpaka akafufuliwa tena na kurudi kwa hai. Na wewe pia jitahidi kuweka nini? Kuweka alama. Nichomekee eneo moja, kwa sababu tuna send off, tuna harusi, mpaka tuna pete za watu wanaoelekea kuunganisha. Weka alama pia, kwa sababu bidii utakayokuwa nao katika hilo jambo itakugeukia tena na wewe. Maandiko yanasema hivi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukijiwekea alama mbaya, usitusumbue. Nisione mtu anayemsumbua mchungaji, mimi nina mambo mengi. Nisione mtu anayesumbua wazee hapa, nao wana mambo mengi. Kikubwa jikite kuweka alama. Wametangaza jambo gani? Jifanye kiherehere. Wametangaza jambo gani? Ujifanye kiherehere namna hiyo. Unalolifanya litakugeukia wewe. Unaweza usiwe na ndugu wengi watakao kusupport, lakini kwa sababu ya alama yako tu uliyoiweka, Mungu atakuinulia watu mpaka utashangaa. Na watu wengi wanaojiwekea alama huwa hawaendi wakiwa wanageuka geuka. Fulani anasemaje? Fulani mbona sijamuona? Ukiwa uliweka alama, we nenda mbele, be busy. Uwe busy na jambo lako tu. Utaanza kuona Mungu atakavyokusanya watu. Utakapoinua uso, utaona watu wengi walioinuka kwa ajili ya jambo lako. Kwa nini? Kwa sababu ya alama uliyoweka. Yusufu alipenda kuweka alama. Watu walimchukia, lakini aliwatendea mema, ilikuwa ni alama. Alikuwa kwa Potifa, lakini aliweka alama ya ushuhuda mzuri. Alikuwa gerezani, akaweka alama ya ushuhuda mzuri. Hiyo alama ndio iliyokwenda kumconnect na mfalme. Hatimaye akawa kiongozi na akawa mtu mwenye furaha kwenye maisha kwa sababu ya alama. Kwa hiyo alama na nini? Furaha ya maisha yetu ya baadaye. Furaha ya maisha yetu ya baadaye Huzuni ya maisha yetu ya baadaye inategemea alama uliyoweka. Muulize tena jirani yako, ulishaweka alama gani? Na unasomekaje sasa? Kama hujawahi kuweka alama, anza sasa. Huyu mtu alikuwa amejiwekeza katika moyo wa Paulo, kwa sababu Paulo alimkumbuka kwa alama ya machozi na alama ya imani. Paulo mwenyewe kama mtumishi alimkumbuka ule mtu. Akiwa gerezani anamkumbuka mtumishi wangu Timotheo, anakumbuka. Kwa nini? Machozi yake. Sasa kuna watu wengine mkao wao hapa walivyokaa hakumbukiki vyovyote. Hakumbukwi na mchungaji, hakumbukwi hata na mzee yoyote. Halafu hakumbukwi hata na CJM mwenzi, hakumbukwi. Huo mkao sio mzuri kwa watu waliokoka. Jitahidi kuweka alama. Hello? Weka alama. Hata kama utakuwa unamnunulia soda mtu fulani hivi, utakuwa unaweka nini? Nayo ni alama pia. Hii soda haipotei. Ukimfanyia mtu jambo huwa halipotei, litakuja tu. Bwana asifiwe sana. Ukiweka alama mbaya itakugharimu sana kuiondoa. Alama mbaya. Sasa kwa sababu tuna maisha yanayoendelea tukipata neema, tujitahidi sana kuweka nini? Kuweka alama. Kuna aina mbili za alama. Kuna alama mbaya na alama nzuri. Alama tunayozungumza hapa ni kuweka alama nzuri. Alama mbaya sio nzuri, maana inaleta matokeo mabaya. Alama mbaya inaleta matokeo mabaya. Sasa usiingie kwenye ndoa ukiwa na alama mbaya. Naomba hilo likumbuke sana, Mungu anaongea na mtu. Kama ni binti, usiingie kwenye ndoa una alama mbaya. Kama ni kijana, usiingie kwenye ndoa una alama mbaya. Kwani ikiwa ni alama mbaya, shetani atafuatilia alama yake. Atakutesa nayo sana. Atakutesa nayo sana. Kwa sababu nimeona watu wengi ambao labda ni mwanamke amefanikiwa kuingia kwenye ndoa na ndoa anayo. Kuna watu wana ndoa ila hawana mke au hawana mume. Nyie hamjawahi kuona? Hujawahi kuona mtu mwingine ana ndoa ila hana mke? Yaani si kwamba anaishi naye, maana si ndo ndoa yenyewe. Lakini mke hayuko active. Au ana ndoa ila hana mume. Mume yupo, huwa wanamuona anatoka anaingia, yupo, ila hayupo kwenye nafasi yake. Kwa hiyo unaweza ukawa na ndoa na cheti ukikiangalia unaona kiko vizuri, kimegongwa na muhuri safi kabisa, lakini ni cheti cha ndoa. Swala la mke na mume ni habari nyingine. Bwana asifiwe sana. Ila tu nirudie tena, usiingie kwenye hatua ya maisha inayofuata na alama mbaya. Hakikisha alama mbaya zote zinabaki nje, ingia na alama nzuri. Haleluya. Nilikuwa nafuatilia nikaona kujichafua ni rahisi, ila kujisafisha ni gharama. Sawa na muda unaotumika kubomoa nyumba mdogo tu, ila kujenga ni muda mrefu. Na sijapata wataalamu nikuwauliza, hivi ukimwambia mtu akubomolee nyumba, hivi gharama ya kubomoa na gharama ya kujenga ni ipi gharama iko juu sana? Gharama ya kujenga ni juu, mpaka wawe na vipimo, wanafumba mpaka jicho moja na nini kujenga. Lakini kubomoa hana haja ya vipimo, ni kubomoa tu. Ni kubomoa tu. Na ndio maana mtu kumtendea jambo jema mpaka aseme asante ni kazi. Lakini kumfanya akutukane ni rahisi. Kwa hiyo kujenga na kubomoa vinatumia muda tofauti. Unaona inavyotugharimu kutubia mambo tuliyoyakosea. Lakini wakati unayakosea ilikuchukua muda gani? Silikuwa ni muda mfupi tu. Kwa mfano mimi nakumbuka hapa maandiko haya yanasema Timotheo anakumbukwa kwa alama. Ni alama nzuri sana. Kuna mchungaji mmoja ilibidi amwambie binti yake moja. Akamwambia, Bwana, naomba unikanyage. Alikaa njiani hivi. Sasa naomba unikanyage kwa nguvu sana mpaka uniumize. Yule mtu akamwambia mchungaji, kwa nini? Wewe nisikilize mimi. Nikanyage kwa nguvu mpaka niumie. Yule mtu akaanza kulia. Kumkanyaga mchungaji mpaka ikiwezekana univunje kabisa mguu. Akaona hili jambo ni gumu sana. Maana yake nini? Yule mtu ameonekana yuko neutral. Sasa kumbe kumkumbuka mtu aidha au ametenda jambo baya linalouma sana au ametenda jambo zuri linalofurahisha sana. Kwa hiyo akaonekana yule mtu yupo kanisani tu haeleweki, ana Basi uniumize basi, nikukumbuke kwa maumivu ulioniumiza, au tenda jambo la kunifurahisha nikukumbuke. Kukumbukwa ni muhimu sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa mimi madhabahu hii Mungu amekuwa ameitumia sana kuongea na watu. Ukiambiwa utubu, maana yake hiyo ni kuweka nini? Alama njema. Lakini ulipotenda dhambi ulitumia muda mdogo. Kutubu saa nyingine na kuchukua muda sana. Kuna watu wengi hapa unaweza ukalia, lakini ukipimwa bado kuna kiwango hujakifikia cha kuweza kufanya hilo jambo lifutwe kabisa rasmi, bado. Kwa hiyo tunahitaji kwenda kwa Mungu kwa kiwango cha juu sana, ili kuhakikisha kwamba mambo ambayo Mungu anayapigia kelele yanaisha na amani ya Kristo ianze kutawala kwenye moyo. Sasa bahati mbaya ni hii. Hapa tumeita watu mara nyingi na watu waliitika kutubu. Watu wanakuja wanatubu. Alafu wakirudi baadaye tena wanarudia. Tukiita tena wanarudi wanatubu. Wakiondoka tena wanarudia. Juzi juzi ile tukasema hivi, kuna watu mlango wa neema unaonekana huko mwishoni. Unakumbuka eh? Unaonekana huko mwishoni. Sasa njoo utubu. Ukitumia nafasi vizuri, maana yake ni alama nzuri. Itakuwa vizuri. Ila ukikosea utakuwa umejiroki. Sasa sio watu hawakuelewa. Watu walitubu kweli siku zile. Sasa tangu siku zile na mimi sikuendelea kuongea. Tumeendelea kuishi tu mpaka sasa. Taarifa zilizopo wamerudi. Sasa toba mpya hatuna. Labda ufunge mwenyewe mbele za Mungu akupe mwongozo mwingine. Ila mwongozo hii tumeishia pale tulipoishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeishia pale tulipoishia. Mimi nakumbuka tulilia nao. Si unakumbuka tuliotubu nao hapa? Nakumbuka tumelia nao machozi. Wakati mwingine mpaka ibada zimetawaliwa na machozi. Alafu urudi kwenye kujichafua. Unahisi Mungu ni hata kama angekuwa shemeji na angesema Bwana hapa basi. Hapo nisiendelee sana. Lakini nakuonyesha jambo la Paulo na Timotheo. Anasema nakumbuka sana yale machozi yako na ile imani. Sasa niseme hivi, mtu wa Mungu, tumia andiko hili kama sehemu ya kujifunza kwamba hakikisha na wewe unaweka alama. Alama unayoiweka, jitahidi kutenda mema. Hiyo ndio alama nzuri. Tenda mema. Tenda mema ndani ya kanisa, tenda mema kwa familia yako, tenda mema kwa jamii inayokuzunguka. Tenda mema. Unawekeza hivyo, lakini utakumbukwa. Bwana asifiwe sana. Utakumbukwa. Alama ambayo ukiitenda nayo pia watakukumbuka kwayo, ila matokeo yake sio mazuri. Sasa Paulo anamwambia Timotheo, chochea ile karama, chochea. Una huduma yoyote mwana wa Mungu, chochea. Ni mwana maombi, chochea. Hayo unayotenda kwa ajili ya Bwana, chochea, chochea. Halafu linda sana imani ulio nayo, kama Paulo alivyomwelekeza kwamba linda sana hiyo ni ule moyo wa maombi, ile imani linda, lakini kwa kuzingatia maneno uliyoyasikia kwangu. Hali kadhalika na mimi nikwambie hivi, tumia msingi wa mafundisho kulinda na kutunza hiyo imani ulionayo. Haya ninayokuambia ukiyafanyia kazi, moyo wako wa maombi au imani ulionayo itaendelea kukua. Ila ukijichanganya ukajiepusha usisikie, maana yake kila kitu kitadumaa na utakuwa mtu aliyeharibika. Haya niliyozungumza, ukiona ninaongea, naongea kwa dhati. Ukiona naonya, naonya kwa dhati. Sina ugomvi na mtu hapa. Mimi naeleza neno la Mungu kama lilivyojieleza na kwa matakwa ya Roho Mtakatifu. Aidha, ikumbuke kwamba nikisimama madhabahuni sina kitu ninachokizungumza ambacho kesho nitakuwa tayari kukipinga. Ninachokisema hapa mbele za watu wengi, huo ndio mwongozo wetu. Hiyo ni kanuni tayari, haitabadilika kesho wala kesho kutwa, itaenda hivyo hivyo. Nikisema acha dhambi, acha dhambi, ni hivyo hivyo, si ndio watu wa Mungu? Yes, ni hivyo hivyo. Kwa hiyo zingatia sana. Nataka kutunza imani, nataka kutunza ushuhuda, Zingatia mafundisho unayopewa, hiyo ndio itakayokusaidia, utabaki salama. Kama ni mwombaji, endelea. Wakati namsoma Paulo anasema, Timotheo, ninakumbuka machozi yako, na mimi pia nikakumbuka machozi ya watu, nikakumbuka machozi ya watu. Tulipokuwa tukianza kazi hii, tulikuwa na watu wenye machozi. Nakumbuka machozi yao. Afadhali Paulo alimkumbuka Timotheo, lakini Timotheo alikuwa na maendeleo mazuri. Anamwambia sasa, chochea. Sasa nina watu ambao ninakumbuka machozi yao, machozi yao. Nimetaja wengine juzi, nilikuwa naangalia kwenye video namna nilivyowataja, nakumbuka. Nakumbuka machozi ya Sifa, nilisema juzi. Nakumbuka. Nakumbuka machozi kina Oliver, kina Esther. Nakumbuka machozi yao. Nakumbuka. Lakini nikiangalia leo naona kuna virus wameingia. Watu hawezi yale machozi yameisha. Sijui wamekuwa labda siku zile walikuwa bado watoto, sijui. Hao ni baadhi ya niliowataja. Lakini wako kina Neema, nakumbuka machozi yao. Nakumbuka machozi. Na yale machozi yalikuwa na matokeo mazuri sana. Kwa sababu machozi ambayo mtu analia mbele za Bwana kwa ajili ya jambo, Mungu anatafsiri kwamba huyo mtu amemaanisha. Yabesi alipoenda mbele za Bwana, alienda kwa machozi. Mungu aliona mtu huyu amemaanisha. Yale machozi yalizaa matunda. Sasa swali ni hili. Maana Paulo alimwandikia Timotheo, ilikuwa ni barua. Leo mimi naongea tukiwa bayana, unanisikia live na unaniona live. Labda nikuulize swali, huwa unajisikiaje unapotajwa kama reference? Tunarejea machozi yako. Je, ukiyapima leo unayaona? Tunafanya rejea tu kwamba unasikia umetajwa, ulikuwa mtu wa machozi. Unahisi ni kitu gani kimekausha machozi? Napenda nikwambie bila kukutia moyo kwamba haijawahi kutokea machozi ya Mungu yani machozi ya mtu mbele za Mungu akakauka hivi hivi. Lazima kuna mwiba uliuruhusu ukaingia. Kama kuna mwiba uliuruhusu ukakuingia, cha kwanza kabisa ni kunyonya machozi yako. Shetani akipata nafasi kwa mtu, kitu cha kwanza kushughulikia kabla ya vitu vyote ni moyo wa maombi. Akiua hiyo, anajua imani ameiweza tu. Akiua hiyo, tabia zingine zote anajua atazishughulikia kirahisi. Na itakumbuka machozi. Je, swali hili linaponenwa na mtumishi wa Mungu madhabahuni, ukisikia huwa unawazaje? Kama tukijaribu kuwaza vizuri, unawazaje? Ukisikia vizuri, ukisikia hilo likizungumzwa, wewe unawazaje? Hawezi kugundua kwamba kwa machozi yako inawezekana wengine wameokoka kwa machozi yako. Kwa machozi yako inawezekana familia imekuwa vile ilivyo kwa machozi. Je, ulipoanza kunyamaza, huoni kuna watu wanaangamia? Kwa sababu machozi ya mtu yakilenga jambo fulani, ule ndio uhai wa lile jambo unaloliombea. Machozi ya mtu mbele za Mungu huwa ni uhai juu ya jambo husika analoliombea kwa Bwana. Hana alipomimina machozi mbele za Bwana kwa ajili ya kumtaka Samueli, alileta uhai juu ya tumbo lake kubeba mimba na kumpata Samueli. Msingi wake ni machozi. Je, ulipokuwa unamimina machozi ukiliombea kanisa, huoni machozi baada ya kuondoka? Ndiyo sababu leo wahuni wamekuwa wengi. Huoni ndiyo sababu wazinzi wanakuwa wengi? Kwa sababu tu machozi yamefanyaje? Yameisha. Maana nilikuwa na wasaidizi wananisaidia, tunalia pamoja kwa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Je, unawazaje ukisikia hivyo? Unatolewa mfano machozi. Paulo anamwambia nakumbuka machozi. Sasa na mimi nikagundua kwamba nina watu ninakumbuka machozi yao. Nani alikufuta machozi hayo? Sasa watu wa Mungu wana shida moja. Akipata chipsi machozi yote yanaisha. Naona machozi yote yanaisha. Ukiona machozi yanakauka ni dalili ya kifo cha kiroho.
Shetani ameandaa jambo la aibu kubwa, ili kulifanikisha lazima kwenye project yake akunyang'anye kwanza moyo wa maombi, ili kwa muda usiotoka machozi anajiimarisha. Ule muda ambao wewe huombi anajiimarisha. Utakuja kukumbuka kuomba tayari ulishavamiwa, na wanakujua kwamba huyu tukimpa nafasi huyu atatuponyoka. Kwa hiyo lazima uzingirwe kikamilifu, huwezi kuchomoka. Kwa hiyo utakuja kustukia tayari maadui wameingia. Unaanza kushughulika na adui mmoja unayemwona, kumbe walishakuwa wengi. Kama ni wanyang'anyi watakunyang'anya kimoja baada ya kingine, utabaki una kitu. Kwa nini? Kwa sababu wako kwenye project, mradi wao unaendelea. Kwa nini machozi yameisha mwanangu? Lazima kuna mwiba umeingia. Na mimi niseme wazi, lazima kuna dhambi imekuia ngumu kuitubu. Kuna dhambi imekuia ngumu kuitubu. Kwa sababu ukitubu tu pale pale machozi yanaanzia hapo. Maana dhambi inaziba. Kwa hiyo ukitubu ile dhambi, ule mrija unafunguka. Kwa hiyo tutaanza kuona uso unabadilika. Takuwa mlokole hasa. Vinginevyo tabaki dini. Siku hizi tuna makanisa ya kirokole lakini ya kidini pia. Yaani yameshindwa kutangaza tu ni watu wa dini, lakini ni vile vile tu. Bango sio shida. Kule ndani kuna dini au kuna kitu kinachoendana na bango. Nini kinaendelea kule ndani? Kwa sasa hivi tuna watu namna hiyo. Ndiyo maana wanawake, kwa nini machozi yameisha? Kwa sababu kuna mwiba mahali. Na bila shaka mmejilazimisha kutokujali, kwa sababu ili uweze kutubu vizuri lazima ujali. Andiko linatuambia kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Wengi wamekuwa wabishi, hawataki kukumbuka. Anafikiri tu kuhudhuria ibada ndio kunamfanya awe Mkristo. Hapana. Mbinguni atakayeingia ni mtu aliye mtakatifu, sio Mkristo. Maana unachojivunia sana ni Ukristo. Ukristo hautasaidia. Kitakachokusaidia utakatifu. Mwenendo wako ukoje? Kama kweli ungelikuwa na mwenendo mzuri, maombi ungeyaweza. Sina hakika kwamba kuna mtu mwenye mwenendo mzuri anayeshindwa maombi, sijawahi. Katika uzoefu wangu, yoyote aliyeamua kuwa na mwenendo mzuri na maombi ni maisha yake, anaweza. Kwa hiyo nisikufariji kama sioni machozi na kwenye eneo lingine kuna shida. Kuna shida eneo lingine. Sasa machozi hayaji tu. Kwa sababu ukiamua kuwa kama wale waigizaji, hata sasa hivi unaweza kuanza kulia. Hiyo inawezekana, maana ukitengeneza hisia machozi yanaweza kuja. Lakini nyakati za kanisa hai, kanisa lilikuwa ni kanisa la machozi. Sisi nakumbuka walokole walikuwa wanaitwa ni watu wa kulia. Mpaka mtu mmoja alinifuata akasema hivi, umeamua kusali kanisa la kulia? Nikamwambia ndio. Wewe endelea na kanisa la kushoto, mimi nimeendelea na kanisa la kulia. Nikampiga chenga kidogo hapo. Kanisa la kulia ndio nimechagua, wewe umetaka la kushoto, mimi nimeenda la kulia. Kwa sababu ili lingine linalo kuelekeza tu kufurahia furahia tu maisha. Siku Yesu atakapokuja tutakimbiana. Wachungaji wataonekana walikuwa kama wachawi hivi. Kama mchungaji ulikuwa unajua haya yote, kwa nini hukuongea? Kwa nini hukuongea? Kwa mchungaji lazima uongee ukweli. Wanangu, yale machozi mliotajwa yameondolewa na nini? Yameondolewa na nini? Alafu nikitaja hao ambaye sijamtaja naona mimi hajanitaja. Sio hivyo. Siwezi kutaja wote, nimetaja hao baadhi tu. Kuna watu wengi Roho Mtakatifu alikuwa anaongea ndani yao. Leo hii anaongea mapepo matupu ndio yamejaa. Ukigusa mtu tu hivi pepo zinaruka. Sio Roho Mtakatifu. Hamshituki. Bwana asifiwe sana. Hali ni mbaya sana. Lazima kama una mke usijivunie tu kukupigia chips vizuri. Uhakikishe mke unaweza kumuona anaweza kuomba. Useme kweli nina mke mwema. Sio mke mwema kwa pua. Siku hizi watu wametoboa mpaka makamasi yanapita kote kote. Toboa mpaka pua, makamasi mengine yakija kwa speed yanatokelezea mpaka sehemu nyingine. Unaona huo ndio urembo, ndio mnajivunia hiyo. Hapo hamna ndoa hapo. Na kituko.
Kazi ya mke ni msaidizi kwa mume wake. Kazi ya mume pia, na ni kwa sababu wote tunasaidiana, si ndio? Bwana asifiwe sana. Sasa niwaulize, kanisa litakuwaje na nguvu? Huko nyumbani kwenye nguvu zipo? Mkao wetu ukoje? Paulo anasema ninakumbuka machozi. Na mimi ninakumbuka machozi ya watu. Tulipokuwa na machozi, nini kilitokea? Baada ya machozi kuishi, nini kinaendelea? Hali sio nzuri. Paulo akamwambia sasa nakusihi, ichochee ile karama, alafu linda ile amana kwa kuzingatia kielelezo cha mafundisho uliyosikia kwangu. Na mimi nikwambie hivi, na wewe jiendeleze kwa kujichochea katika Bwana, alafu zingatia mafundisho na upewa. Ukienda kuyajadili kwa maana ya kuyakosoa, yamekushinda. Nitaka kupona, uchukue haya kama sehemu ya kanuni, itakusaidia. Nitaona mtu amerejea tena. Bwana asifiwe. Nitaona mtu amerejea. Watu waliokuwa na machozi walipokuwa wakiimba, ulikuwa unaona kama ni kuabudu, nguvu za Mungu zinashuka pale. Watu walipokuwa wakisifu, nguvu za Mungu zinashuka mpaka unaona yes, hii nzuri sana. Lakini uliona juzi Nyabange ibada ilikuwa nzito. Ulikuwa umeshakuja? Ilikuwa juzi asubuhi. Asubuhi. Kaona pagumu sana. Sio kawaida watu waliokoka wana ibada ngumu namna hii. Ila walikuja watu waliojichanganya siku ile. Watu waliojichanganya. Nikaona watatuathiri. Kwa sababu Mungu ana tabia, akimwona mtu mmoja ana shida, anaweza wote asije pale uwepo wake. Sababu Mungu hawezi kushirikiana na waovu. Naona Mungu hawezi kushirikiana na waovu. Ndio maana nikaomba nikasema, Mungu basi tubague, basi tubague ili wenye haki wapate haki yao. Naona kwa sababu hatutaridhika tunaendesha ibada tu nzito. Na kama ukifuatilia sasa kuanzia siku ile mpaka ibada iliyofuata ilikuwa na nguvu, lakini sio kiwango kilichotarajiwa. Kuna kiwango kimekatika. Hata leo mliofuatilia namna mlivyoongoza, jua limeendelea kuongezeka zaidi kuanzia ile asubuhi tu, kama mlifuatilia mpaka mchana wenyewe mlivyoabudisha hapo, unaona kabisa hicho kiwango ni kiwango cha mbali sana. Kiwango cha mbali sana. Afadhali mimi natambua alama ili tusitiane moyo. Ibada nzuri hamna. Ibada nzuri ni ile ambayo Mungu mwenyewe ameonyesha mwitikio. Hiyo ndio ibada nzuri. Kwa nini Mungu hawezi kuonyesha mwitikio? Kuna shida. Sema nakumbuka machozi. Hasa ukitenda dhambi mtu aliyekuwa na machozi, yaani Mungu lazima aonyeshe alama kubwa ili mjue kwamba kuna mtu katikati yenu ametenda jambo kubwa. Hii ibada tangu siku zile mpaka leo kuna watu wameharibu ibada. Kuna watu wameharibu kabisa. Tangu siku zile mpaka sasa kuna watu wameharibu. Na huyu mtu unaweza kumtubishaje? Labda mkiazima ile sala ya dini hapo mnaweza mkamtubisha. Lakini ile yenyewe kabisa ile unaona mko mbali sana. Mimi kuna watu niliombea sana toba, wanafahamu ile toba walivyoifanya. Wao wenyewe waliona kwa kweli hii ni toba. Na kuna vingine kilifanywa naona hivi bado kabisa. Hali sio nini? Sio nzuri. Kwa hiyo Nyabange nisitie moyo kwamba tangu juzi, sawa, Jumapili nimeona watu wamejitahidi, lakini bado kuna alama inaonesha. Kuna alama bado inaonesha kwamba bado something wrong somewhere. Bado kuna shida. Ibada ya leo nisiongee mengi, tusimame. Kama hutaki kutubu, kama hutaki kutubu, si fungu lako umechagua. Walio tayari kwenda na Bwana Mungu ataenda nao.